Nikajiuliza kaka yangu anafahamiana na yule mzee? Swali kubwa likawa wanafahamiana vipi? Nikajiuliza ina maana kaka na mkewe wote walikuwa hapa makaburini au ni vipi? Nikajiambia sasa mbona wanazidi kunichanganya? Shemeji katokea mlango wa nyuma, kaka yangu huyu huku mlango wa mbele. Nikajiambia haiwezekani, ngoja nimfuate kaka yangu nikazungumze naye kuhusu mkewe, nimweleze kuwa naye alikuwa eneo lile lile, lakini pia nimuulize kuhusu uwepo wake pale makaburini na namna anavyofahamiana na yule mzee wa makaburini. Nikageuka nikaanza kupiga hatua kuelekea kule getini aliposimama kaka yangu na yule mzee. Hatua ya kwanza, ya pili, simu yangu ikavibrate. Nikaitoa simu mfukoni, kuiangalia ni shemeji yangu ananipigia. Nikapokea nikaweka sikioni. Shemeji yangu akaniambia, fanya mambo yako yote, hakikisha kaka yako hajui kuhusu kile ulichokiona. Kuna ujumbe nimekutumia WhatsApp, unaweza kuutazama. Shemeji akakata simu. Nilipokata simu nikaangalia WhatsApp. Kuangalia kweli kuna message kutoka kwa shemeji yangu. Ilikuwa ni message ya picha. Kuifungua nikashtuka kuona ilikuwa ni picha inayotuonyesha mimi na shemeji yangu tukiwa kitandani tunafanya tendo. Chini ya ile picha kulikuwa na ujumbe unaosomeka, picha hii ndiyo itanilindia kile ulichokiona kisifike kwa kaka yako. Basi nikapigwa na ganzi, nikawa naiangalia ile picha mara mbili mbili. Ni picha ambayo kiukweli kama kaka yangu anaiona anaweza akaanguka na kufa hapo hapo kwa mshtuko, sababu ilikuwa ni picha inayotuonyesha vizuri sana mimi na shemeji yangu tukiwa kwenye tendo la ndoa. Hata mimi nilikuwa sijisikii vizuri nilipokuwa nikiitazama. Ikabidi niifute ile picha haraka, nikarudisha simu yangu mfukoni. Nikajiambia nini hiki, mbona nachanganyikiwa? Basi nikainua uso kuangalia mbele ili nipige hatua kuelekea kwenye geti kubwa la kuingilia makaburini, nikamvute kaka yangu pembeni nizungumze naye. Nilipoinua uso mbele nikashtuka kuona pale getini hamna mtu, si kaka yangu wala si yule mzee wa makaburini. Nikapiga hatua nikasogea mpaka pale getini, kuchungulia ndani makaburini hamna watu, na pale nje pia hamna watu. Kulikuwa na mzee mmoja tu ambaye alikuwa na baskeli yenye madafu, anauza madafu. Nikajiambia ina maana kaka yangu ameshaondoka. Nikajiambia sasa hapa alifuata nini? Nikatoa simu yangu mfukoni, nikampigia kaka yangu. Alipopokea nikamwambia samahani, tunaweza kukutana tuzungumze? Akaniuliza wewe upo wapi? Nikamwambia nipo maeneo ya ofisini kwangu, lakini upande huu wa kuelekea mnara wa saa. Akaniambia okay, napita hapo. Nikamwambia sawa, utaniona barabarani. Basi haraka nikapiga hatua nikaelekea nilipomueleza kaka yangu kuwa nipo. Ilikuwa ni kama mitaa mitatu nyuma. Nilipofika tu kwa mbali nikaona gari ya kaka yangu ikija. Aliponisogelea karibu nikampungia mkono kumsimamisha. Aliponiona akasimamisha gari. Mimi nikaingia ndani ya gari. Kuingia kaka akaniuliza, vipi, umepata taarifa yoyote? Nikamwambia mpaka sasa bado, ila naendelea kutafuta, lakini kuna sehemu nilipita kama dakika 5 au 7 zilizopita nikakuona umesimama na mtu mnazungumza. Kaka yangu akaniuliza wapi? Nikamwambia kwenye geti kubwa la kuingilia makaburini, makaburi ya senta. Akaniambia ndio, nilikuwa nimesimama na mzee mtu mzima hivi getini kabisa pale. Nikamwambia ndio. Kisha nikamuuliza yule mzee ni nani, mnafahamiana? Akaniambia ndio, yule ni mjomba wake mke wangu. Vipi kwani? Nikamwambia hapana, nimekuuliza tu. Akaniambia yule mzee ni kaka yake na mama mkwe wangu, na yule ndio alisimamia shughuli zote kwenye ndoa yangu, utakuwa umemsahau tu. Nikamwambia ni siku nyingi, miaka 8 iliyopita, sio rahisi kumkumbuka kwa sura. Kaka yangu akaniambia ndio, ni siku nyingi, lakini hata mimi nilipita tu pale kwake sababu ya kuzuga. Yeye ndiyo msimamizi wa yale makaburi. Nilipita kuzuga kama namsalimia, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kupita maeneo ya mnara wa saa kuona kama naweza kumuona mke wangu maeneo yale. Ndio maana gari niliipaki mbali sana.
na maeneo yale. Nikamwambia sasa vipi kama mkeo alikuwa anaenda maeneo yale kwa ajili ya kwenda kumsalimia mjomba wake? Kaka yangu akaniambia hapana, hilo haliwezekani. Nikamuuliza haliwezekani kivipi? Yule si mjomba wake? Kaka yangu akaniambia shemeji yako na yule mjomba wake wana mwaka wa 6 huu hawazungumzi, yani hawaongei kabisa, wamegombana kifamilia. Mama mkwe wangu na kaka yake wamegombana kabisa, kwa hiyo familia zao hazisemeshani hata iweje, hata kuzikana hawazikani. Yani ni maadui kabisa, hata wakikutana wanapishana, hawasalimiani. Mimi nimejaribu kusema sana na mke wangu, lakini wapi. Kuna siku nilikuwa na mke wangu hospitali, tukakutana na yule mzee. Huwezi amini, walipishana kama hawajuani. Mimi ndiyo kwa aibu nikasimama kumsalimia yule mzee. Kaka yangu aliponieleza vile nikashtuka sana. Nikajiuliza haongei kivipi, wakati kwa jinsi nilivyoona ni kama vile yule mzee ndiyo alimfungulia shemeji yangu kile kigeti kidogo cha nyuma ili atoke. Nikajiambia mbona hili jambo linanichanganya. Kaka yangu akaniambia yani mambo ya familia haya mabaya sana. Mkiona familia yenu mnaelewana na mnashirikiana ni kushukuru Mungu tu. Kuna familia ni mitihani. Nikamwambia kweli. Kaka yangu akaniuliza ehe, ulikuwa una mazungumzo gani na mimi? Nikamwambia nilipokuona maeneo yale nikajua labda kuna kitu umegundua, ndio maana upo pale. Nikataka kujua kama kuna ulichokipata. Kaka yangu akaniambia hakuna nilichokipata. Kwa mazingira yalivyo, wewe ndio itakuwa rahisi kujua kinachofichwa, sababu mke wangu anajua wewe ulimuona. Kwa hiyo unahitaji ujanja mdogo tu ili kuupata ukweli. Ukimtega tu hata kwenye mazungumzo utajua tu hicho kinachofichwa ni nini na kwa nini ananificha. Nikamwambia kaka yangu sawa, acha niendelee kulifuatilia, nikipata taarifa yoyote nitakujulisha. Kaka yangu akasema sawa. Basi kaka akanipeleka mpaka kwangu, akanishusha, yeye akaondoka zake, mimi nikaingia ndani kwangu. Nilipoingia ndani nikaanza kujiuliza, nikajiambia kwa vyovyote kuna kitu kinafichwa, lakini kinachanganya sana. Nikajiuliza sasa, kama yule mzee ni mjomba wake shemeji yangu, na kwa mujibu wa kaka hawazungumzi, inakuwaje alimfungulia mlango shemeji yangu ili atoke? Nikajiambia au shemeji mule ndani alimfuata nani kama sio yule mzee? Nikajiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Nikajiambia kwa vyovyote kitu kinachofichwa kitakuwa kati ya shemeji na mjomba wake, sio bure. Nikajiuliza sasa kitakuwa ni kitu gani? Nikajiambia kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Sio rahisi shemeji kufikia hatua ya kunipa penzi ili tu kuilinda siri yake, kama hicho kitu kingekuwa ni kitu cha kawaida. Nikajiuliza nimweleze kaka yangu kuwa nilimuona mke wake akitokea mule ndani ya makaburi, tena nimweleze kwa kutumia mlango wa nyuma, kile kigeti kidogo cha makaburini. Na nilipoenda kutaka kujua ametokea mule ndani kufanya nini, yule mzee wa makaburini ndio alinifungulia ule mlango. Nikajiambia hapana, ni mapema sana kumweleza kaka yangu. Nikimweleza inaweza ikanifanya nisijue ukweli. Ngoja kwanza niendelee kufanya uchunguzi, nitaujua ukweli tu. Basi nikajiambia uchunguzi wangu unatakiwa uhamie kwa yule mzee, yule mjomba wa shemeji yangu, ili nimjue vizuri na nijue shemeji yangu huwa anaingia mule makaburini kufuata nini. Anamfuata mjomba wake au kuna mtu mwingine anamfuata? Na je, huwa anaingia kila baada ya muda gani au anaingia kila siku? Basi nikakubaliana na nafsi yangu kuwa hiyo ndiyo itakuwa njia mpya ya kuutafuta ukweli wa kile shemeji yangu anachoamini nimekiona na hataki nimueleze kaka yangu. Basi usiku ule ukapita, asubuhi pakakucha, nikaamka na ratiba za asubuhi kama kawaida, nikaenda zangu kazini. Nilipofika kazini nikatekeleza majukumu yangu mpaka jioni. Muda wa kutoka ukafika, nikatoka. Nikajiambia kwa jinsi yale makaburi yalivyo, mazingira yanayozunguka eneo lile la makaburi, upande wa kulia ni magorofa matupu. Nikajiambia itabidi nitafute moja kati ya gorofa, moja kati ya yale magorofa ambalo nikiwa juu nitaweza kuona vizuri eneo la ndani ya makaburi, na pengine ninaweza kubahatika kumuona shemeji yangu akiingia ndani ya yale makaburi na nikaona vizuri anachoingia kufanya. Basi kwa hesabu zangu, jengo ambalo lilikuwa na muonekano mzuri kabisa wa ndani ya makaburi, tena muonekano wa juu ambao sio juu sana, ni lile jengo la hoteli ambalo ni miongoni mwa yale majengo matatu kaka yangu aliyokuwa akihofia kuwa pengine mkewe atakuwa ameingia. Basi nikalazimika kwenda ndani ya ile hoteli kufanya utaratibu wa kuangalia eneo zuri ambalo nikikaa nitaweza kupata view nzuri ya ndani ya eneo lote la makaburini. Nikakagua maeneo mbalimbali ndani ya ile hoteli. Eneo ambalo lilikuwa zuri zaidi, ambalo nilikuwa naweza kuona eneo lote la makaburi kwa juu, kwa uhuru, tena nikiwa peke yangu, kilikuwa ni chumba cha hoteli, chumba ambacho kilikuwa floor ya pili. Nikalazimika kulipia kile chumba ili tu niweze kufuatilia kwa ukaribu shemeji yangu huwa anaingia kufanya nini mule ndani ya makaburi. Basi nilipolipia nikaingia ndani ya kile chumba, nikasogeza kiti kwenye dirisha, nikasogeza pazia, nikawa naangalia vizuri eneo lote la makaburi. Ndani ya makaburi kulikuwa na watu kadhaa ambao walikuwa ni mafundi, walikuwa wakijengea kaburi. Yule mzee mjomba wa shemeji yangu nikamuona akiwa amekaa kwenye kijumba ambacho ni kijumba kimejengwa maalum pale makaburini kwa ajili ya watu waliokuja kuzika kupumzikia. Ni kijumba kikubwa kilichojengwa kwa matofali na kuwezekwa kwa mabati. Ndani ya kile kijumba ndiyo kulikuwa na mabenchi ya zege ambayo hayo watu ndiyo hukalia. Wale watu waliokuwa wakijengea kaburi wakawa wanaendelea na ujenzi, na yule mzee akawa amekaa zake kwenye lile eneo amepumzika. Nikakaa kuangalia kama kwa dakika 40 hivi. Yule mzee alikuwa amekaa pale pale. Wale mafundi wakamaliza kufanya walichokuwa wanafanya, wakapiga hatua wakaelekea kwenye bomba ambalo lilikuwa pembeni ya kile kijumba, wakanawa, wakavaa nguo zao, wakaondoka. Walipoondoka mule ndani ya makaburi, kukawa hakuna mtu mwingine yeyote zaidi ya yule mzee peke yake. Baada kama ya dakika 5, yule mzee akainuka, akapiga hatua akaelekea kwenye moja kati ya miti mikubwa iliyokuwa pale ndani ya makaburi, akauegemea, akafungua zipu yake ya suruali, akaanza kukojoa. Akakojoa mpaka akamaliza. Alipomaliza akapiga hatua akarudi kukaa alipokuwa amekaa. Jua likaanza kuzama. Ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni. Mimi nikawa nimekaa pale pale dirishani. Yule mzee akakaa kama baada ya dakika 15 hivi, akainuka, akapiga hatua, akasogelea kile kigeti cha nyuma, akafungua kufuli kisha akakifungua, halafu akawa amekirudishia tu, akakiegeshea kwa jiwe, akapiga hatua akarudi kukaa alipokuwa amekaa. Nikajiambia au ndio ameenda kumfungulia shemeji yangu ili akija akute kile kigeti kipo wazi. Nikajiambia ngoja, nitayaona yote, nitaujua tu ukweli. Basi nikaendelea kukaa pale pale dirishani nikisubiri kuona kitakachotokea. Nikakaa. Baada ya dakika kama 20 hivi, jua likiwa limeshazama, kile kimlango cha geti kikafunguliwa. Akaingia mwanamke, lakini sio shemeji yangu. Yule aliyeingia alikuwa ni mwanamke mnene sana, mwili ambao shemeji yangu hana. Basi nikakaza macho kujaribu kumwangalia yule mwanamke kama namjua. Kuangalia sura yake ilikuwa ngeni na ilikuwa ndiyo namuona kwa mara ya kwanza. Alipoingia yule mama akapiga hatua akaelekea alipo yule mzee. Alipofika tu pale alipo yule mzee, yule mzee akainuka, akapiga hatua akaelekea kwenye kile kimlango kidogo cha geti, akakifunga kile mlango kwa kufuli, halafu akarudi pale alipo yule mama. Alipofika akamshika mkono, akamuinua, wakazunguka nyuma ya kile kijumba cha kupumzikia. Walipozunguka nikawa sioni tena.
sababu walikuwa nyuma ya ukuta wa kile kijumba. Nikainuka kusogea kushoto, lakini nikawa sioni kitu. Kinyonge nikakaa kwenye kiti, nikajiambia yule mzee nyuma ya kile kibanda atakuwa anafanya nini na yule mama. Baada ya dakika kama 20, kiza kikiwa kimeanza kuingia, nikiwa naona kwa taabu, nikamuona yule mama na yule mzee wakitoka nyuma ya kile kijumba, yule mzee akiwa mbele, yule mama akiwa nyuma. Wakatembea kuelekea kwenye kile kigeti, wakatembea mpaka wakafika. Yule mzee akafungua kufuli ya kile kigeti, kisha akakifungua kile kigeti, yule mama akatoka. Baada ya yule mama kutoka, yule mzee akafunga kigeti kwa kufuli, halafu akaanza kupiga hatua, akarudi mpaka pale alipokuwa amekaa, akakaa kwenye kile kijumba cha kupumzikia. Kiza kikaingia, kikawa kimetanda vizuri kabisa. Nikawa nimepoteza uwezo wa kuona vizuri mule ndani ya makaburi. Nikawa naona kwa mbali eneo la getini tu, eneo ambalo ndio kuna taa. Basi nikawa nimekata tamaa, nikajiambia nimeshindwa kumuona shemeji yangu akija ndani ya yale makaburi kwa siku ya leo. Nikajiambia pengine haji kila siku, atakuwa na siku zake za kuja. Basi nikainuka kutoka kwenye kiti nilichokuwa nimekaa, nikashika pazia ili kufunga. Nilipoinuka, kabla sijafunga, nikashtuka kumuona mtu kama shemeji yangu akipiga hatua kuingia pale kwenye geti la makaburini, kwenye lile geti kubwa, lakini sikuweza kuthibitisha kama ni yeye kweli au la. Nikajitahidi sana kukaza macho, lakini sikuweza kuona sura yake vizuri. Kimuonekano kila kitu ni kama shemeji yangu. Basi ikabidi nishuke chini na kwenda kwenye kile kilango kidogo cha geti. Nikajiambia kama atakuwa shemeji yangu, basi anaweza akatokea kwenye hiki kilango. Acha nione, akitokea hapa nitathibitisha kuwa ni yeye. Nikatafuta sehemu nzuri nikajibanza, nikawa naona vizuri kabisa kile kilango cha geti. Basi nikawa naangalia kwa umakini mkubwa sana, kuangalia kama kigeti kitafunguliwa. Kweli baada ya dakika kama 30 hivi nikaona kigeti kinafunguliwa. Nikakaza macho yangu kuangalia kwa umakini ni nani anayetoka. Kuangalia kweli alikuwa ni shemeji yangu ndio anatoka kwenye kile kigeti. Alipotoka kama kawaida yake, akaangalia kushoto na kulia, akasimamisha boda, akapanda, akaondoka. Nikajiambia shemeji yangu na huyu mjomba wake wana siri gani? Nikajiambia kwa 100% hicho shemeji anachokificha, asichotaka mume wake akijue, kinahusiana na yeye na huyu mjomba wake, sio bure. Basi nikajiambia ngoja nipige hatua, nizunguke mbele ya makaburi, ikiwezekana nikatafute namna ya kwenda kuzungumza na yule mzee mjomba yake shemeji yangu, au hata kuuliza kwa watu wanaofanya biashara karibu na eneo lile la geti kubwa la kuingilia makaburini, angalau nianze kumjua, labda kuna sifa ambayo anayo watu wanaijua, inaweza kunipa mwanga wa kujua ni nini shemeji yangu anahisi nimekiona na hataki mume wake ajue, kwa sababu hicho ndicho atakachokuwa anakuja kukifanya ndani ya makaburi. Basi nikapiga hatua, nikazunguka mpaka nikaja kutokea kwenye mlango mkubwa wa kuingilia makaburini. Nilipofika nikamkuta yule mzee mtu mzima anayeuza madafu pale getini, akiwa amepaki baskeli yake ya madafu, anauza madafu. Alikuwa amepaki chini ya taa iliyo mbele ya geti kubwa la kuingilia makaburini. Kulikuwa na watu kama watatu walikuwa wanakunywa maji ya madafu, na mimi nikanunua dafu nikawa nakunywa maji. Nikajichelewesha chelewesha mpaka watu wote wakamaliza kunywa maji ya madafu. Nikabaki mimi na yule mzee muuza madafu. Nikamwambia, samahani, hivi humu makaburini kuna watu wanaishi? Yule mzee akaniuliza, umefiwa? Nikamwambia hapana, kuna vitu nataka kujua tu. Yule mzee akaniambia, mwanangu, nikwambie kitu. Nikamwambia naam. Akaniambia, ukitaka uishi kwa amani hapa ulimwenguni, basi achana na yasiyokuhusu. Nikashtuka, nikajiuliza, kwani huyu mzee Ananijua au anajua kama nauliza nilichomuuliza sababu kuna kitu nafuatilia. Nikajiambia hawa wazee wengine hawa hawaeleweki. Basi nikamwambia sawa, nimekuelewa mzee wangu. Nikamalizia maji ya madafu, nikaondoka, nikarudi zangu nyumbani. Lakini shauku yangu kubwa ilikuwa ni kutaka kujua shemeji yangu anaingia makaburini kufanya nini na mjomba wake ambaye watu wanajua hawazungumzi, wamegombana. Nikajiambia kesho itabidi nichukue tena kile chumba, kama ni utaratibu wa kila siku wa shemeji kuja pale makaburini. Kesho nitamuona tu shemeji akiingia, na atakapoingia nitajua ni nini cha kufanya ili nijue shemeji na mjomba yake wanafanya nini mule ndani ya makaburi. Nikajiambia kwa kuwa nimeshapata uhakika kuwa shemeji anakuja mule ndani ya makaburi na anakuja kukutana na mjomba yake, ni vyema kesho nitakapomuona shemeji akiingia nimuite kaka mule ndani hotelini ili aweze kuona kinachoendelea. Halafu kuanzia hapo tutajua tunafanyaje ili kujua kinachofichwa na shemeji yangu. Lakini nikajiambia, vipi kama shemeji akijua kuwa kuna jitihada nafanya ili kaka yangu aujue ukweli? Si anaweza akamuonyesha kaka yangu zile picha za mimi na shemeji yangu tukiwa kwenye tendo? Nikajiuliza sana, mwisho nikajiambia hapana, hakuna haja ya kumjulisha chochote kaka yangu. Acha nisubiri mpaka nitakapojua ni nini shemeji yangu na mjomba yake wanakifanya mule makaburini. Basi usiku ukafika, nikalala. Palivyokucha, ratiba yangu ilikuwa ni kama kawaida. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nikatoka nikaelekea zangu kazini, nikatekeleza majukumu yangu ya kazini. Lakini siku ile kwa kuwa ilikuwa ni Ijumaa, niliwahi kidogo kutoka kazini. Nilipotoka ilikuwa ni majira ya saa 10. Nikaelekea moja kwa moja kwenye ile hoteli. Nikaenda kuulizia kile chumba changu ambacho nililipia jana. Nilipoulizia nikaambiwa kile chumba kimeshachukuliwa, kina mtu. Ikabidi nichukue chumba cha pembeni yake ambacho nacho kilikuwa kinanipa view nzuri pia ya eneo lote la yale makaburi. Nilipoingia kama kawaida, nikavuta kiti nikakisogeza kwenye dirisha, nikafungua pazia, nikawa naangalia ndani ya makaburi. Mule makaburini kulikuwa na watu wengi kidogo, lakini wote walikuwa wanatawanyika, ndio walikuwa wametoka kuzika. Kutokana na ule wingi wa wale watu, sikuweza kumuona yule mzee wa pale makaburini, mjomba wake na shemeji yangu. Nikazungusha sana macho yangu kutafuta kumwangalia mule ndani ya makaburi, lakini sikumuona. Watu waliokuja kuzika wakatoka mpaka wakaisha. Makaburini pakabaki peupe, bado sikumuona yule mzee. Baada ya kama nusu saa, nikamuona yule mzee akitoka nyuma ya kile kijumba cha kupumzikia, akiwa kifua wazi, akiwa ameshika mkeka anajinyoosha. Nilikuwa nikimuona kwa mbali, lakini ilikuwa ni dhahiri kwa yule mzee alikuwa ametoka kulala. Basi akasogea akaweka ule mkeka kwenye sehemu ya kupumzikia. Akatoka akapiga hatua akalisogelea bomba, akafungua maji akanawanawa pale. Alipomaliza kunawa, akachukua shati lake lililokuwa amelitundika ukutani akavaa. Alipomaliza kuvaa, akapiga hatua akaingia kwenye kile kijumba cha kupumzikia akakaa. Mimi nikawa nimekaa tu na muangalie yule mzee, na yule mzee akawa amekaa zake tu anatikisa miguu yake kama anayetafakari vitu vyake. Basi nikamwangalia mpaka ikafika saa 12, akawa amekaa tu. Jua likaanza kuzama. Macho yangu yote yakawa kwa yule mzee na kule kwenye kile kilango cha geti. Wakati nimeweka umakini kumwangalia yule mzee na kile kilango kidogo cha geti, ghafla nikamuona shemeji yangu akitokea geti kubwa, akipiga hatua kuelekea alipo mjomba wake. Akapiga hatua mpaka akamfikia. Alipomfikia mjomba wake, mjomba wake akamuashiria kwa kidole kuwa azunguke nyuma ya kile kijumba. Shemeji yangu akafanya vile, akazunguka nyuma ya kile kijumba. Yule mzee akainuka Akapiga hatua akawa anaelekea kwenye geti kubwa la kuingilia makaburini. Akapiga hatua akatoka nje ya lile geti kubwa. Alipotoka akapiga hatua akaingia kwenye kichochoro. Alipoingia kwenye kile kichochoro nikawa simuoni. Basi nikawa nimekaa naangalia kwa umakini mkubwa sana pale kwenye kile kijumba ambacho nyuma yake ndiyo yupo shemeji yangu. Nilikuwa sioni kule nyuma ya kile kijumba, lakini nilikuwa nina uhakika kuwa shemeji yangu yupo nyuma ya kile kijumba, sababu nilikuwa nikikiona kile kijumba katika engo zote kasoro mita kadhaa nyuma ya kile kijumba. Lakini baada ya mita hizo nyuma ya kile kijumba nilikuwa nikiona vizuri eneo lile. Kwa hiyo nilikuwa nina uhakika shemeji yangu hajatoka nyuma ya kile kijumba. Nikakodolea macho pale tu, nikawa natazama, nikasema leo nitajua nafanya vipi kuujua ukweli. Basi zikapita kama dakika 10 hivi, mimi nikawa nimekaa tu naendelea kuangalia kwa umakini mkubwa, huku nikimsubiri yule mzee arudi ili nione atafanya nini na shemeji yangu. Wakati namsubiri, ghafla nikasikia mlango wa kile chumba cha hoteli unagongwa. Nikapata hofu kidogo, nikauliza nani? Nikasikia sauti ikisema mimi, muhudumu. Nikashusha pumzi kushukuru kuwa bora ni muhudumu. Kisha nikapiga hatua kwenda kufungua mlango. Kufungua mlango nikakutana na mhudumu wa hoteli. Akaniambia una mgeni wako hapa. Kutoa uso vizuri kuchungulia, nikashtuka kumuona yule mzee wa makaburini, mjomba wake shemeji yangu, akiwa amesimama pembeni ya mlango. Nikashtuka sana kumuona yule mzee pale mlangoni. Yule mzee mjomba wa shemeji yangu akamwambia mhudumu wa hoteli, asante, unaweza kutupisha. Mhudumu akasema sawa. Akapiga hatua akaondoka. Yule mzee akasukuma mlango niliyokuwa nimeuegemea, akaingia ndani. Alipoingia moja kwa moja akapiga hatua mpaka pale kwenye dirisha, akashika pazia, akawa anachungulia dirishani. Akachungulia kwa sekunde kadhaa, kisha akanigeukia, akaniambia, kijana, kuna kitu kwenye maisha kinaitwa faragha. Hii ni haki ya kila mtu, na kimsingi haki hii tunapewa na Mwenyezi Mungu. Kwenye maisha ya mwanadamu Mungu ameweka pazia. Kama faragha ya kila mmoja wetu ingekuwa inadhihirika, kuna watu wangekufa tu kwa mshtuko wa kujua mambo ambayo walikuwa hawayajui. Nisikilize, mimi najua wewe ulikuwa hapa ndani kwa ajili ya kuangalia kule makaburini. Mimi nakujua tangu siku niliyokufungulia kigeti kidogo kule nyuma. Nilijua ulichokuwa unakitafuta. Yule mzee baada ya kusema vile akaniita kwa jina, akaniambia, Pazi, shemeji yako amekuwa radhi kukuvulia nguo akakupa penzi ili tu usimweleze kaka yako ulichokiona. Sasa mbona bado unamfuatilia? Unataka kwenda kinyume na makubaliano yenu? Nikashtuka, nikajiambia huyu mzee ananijua na anajua kama shemeji yangu alinipa penzi. Yule mzee akasema, mimi najua wewe hakuna chochote ulichoona. Najua hilo kwa kuwa kama ungekuwa umeona kitu ambacho shemeji yako anamficha mumewe, usingeweza kuwa na nguvu za kufanya naye tendo la ndoa. Nina uhakika hujaona chochote. Basi tu yule ni mtoto wa kike, ni muoga. Aliamua kufanya vile kulinda ndoa yake, akaamua kukupa mwili wake ili tu ajihakikishie mumewe hatojua kinachoendelea. Nisikilize Pazi, faragha ni haki ya kila mtu, na ukiona mtu anatumia nguvu nyingi sana kukuficha jambo, basi usitake kulijua, sababu kitendo cha yeye kuamua kukuficha usilijue, maana yake ni kwamba amekuheshimu sana. Yule mzee aliposema vile akakaa kimya, akawa anapiga hatua kutembea tembea mule ndani ya kile chumba. Mimi moyoni nikawa najiuliza, huyu mzee ameyajuaje yote hayo? Na hicho shemeji yangu anachokificha kisijulikane ni nini? Na kwa nini huyu mzee anasema kama ningekuwa nimekiona nisingekubali kulala naye? Nikajiuliza, au hicho kitu ni kitu kibaya sana, kwa hiyo nisingekubali kufanya naye tendo kwa sababu ya ubaya wa hicho kitu, au nitadhurika baada ya kufanya naye tendo. Yule mzee akaendelea kupiga hatua mule ndani ya kile chumba. Kisha baada ya sekunde kadhaa akaniambia, Pazi, sikiliza, bila shaka wewe huwa kuna mambo ushawahi kuyafanya au unayafanya, lakini unayafanya kwa kificho. Unahitaji faragha, asikuone mtu yoyote wala asijue mtu, na unafanya hivyo ili kuendelea kulinda hadhi yako au heshima yako kwa hao ambao unawaficha, kwa kuwa unajua wakijua itakuwa ni fedhea kwako na aibu kubwa sana. Sasa kila mtu kwenye maisha yake anahitaji faragha na anastahili kuheshimiwa, na hutakiwi kulazimisha kutaka kujua ulichofichwa, utadhurika. Yule mzee akaniuliza, najua wewe ni Muislamu, sio? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia Mwenyezi Mungu alikuwa na hekima kubwa sana kwenye Qur'an aliposema wala tajassasu, wala msichunguzane. Hii ni dalili tosha kuwa kwenye maisha kila mtu anahitaji faragha. Mwenye haki ya kuyajua yote ni Mwenyezi Mungu pekee, sababu yeye hata ufanye vipi unachokifanya atakiona tu. Kwa hiyo ni kusihi, fanya maisha yako, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Mimi nikabaki kimya. Yule mzee akaniambia, mimi naitwa Mzee Kibenzi, nipo kwenye haya makaburi miaka mingi sana, zaidi hata ya umri ulionao. Hakuna utakachoweza kufanya eneo hili la kuyazunguka haya makaburi mimi nisijue. Nitajua tu. Najua ulikuwa kwenye hicho chumba hicho cha huko, chumba kimoja kabla ya hiki, na ulikuwa kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea ndani ya makaburi. Narudia tena, ukiona mtu anakuficha kitu, shukuru na usihangaike kutaka kukijua. Pengine kukuficha kwake ndiyo salama kwako. Nikakaa kimya. Mzee Kibenzi akaniambia, Pazi, na kuapia kwa Mungu, kama utakiona anachokifanya shemeji yako ambacho hataki kaka yako akijue, basi unaweza ukafa, hutoamka tena. Nisikilize, fanyia kazi nilichokueleza. Mzee Kibenzi akafunga pazia za lile dirisha, akapiga hatua kuelekea mlangoni ili afungue mlango na kuondoka. Kabla hajashika kitasa cha ule mlango, nikamuita mzee. Akasimama akaniuliza, unasemaje? Bila kugeuka nyuma kuniangalia. Nikamwambia, ni kweli wewe na shemeji yangu ni mtu na mjomba wake? Mzee Kibenzi akaniambia, yule ni mtoto wa dada yangu, dada yangu kabisa. Nikamuuliza, na ni kweli kuwa inafahamika ya kwamba mmegombana na hamzungumzi nyinyi na familia zenu? Yule mzee akaniambia, nimekueleza nini na unafanya nini? Nikakaa kimya. Mzee Kibenzi akanigeukia akaniambia, sikia Pazi, kwa mfano mimi si ninajua kuwa wewe hakuna chochote ulichokiona, si ndio? Lakini pia si ninajua kuwa shemeji yako amekupa penzi ili tu kujihakikishia kuwa hutomweleza kaka yako ulichokiona. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, hivi unadhani mimi nashindwa kumwambia shemeji yako kuwa hakuna chochote ulichokiona? Nikakaa kimya. Mzee Kibenzi akaniambia, jibu ni kuwa sishindwi, lakini nimeamua kunyamaza. Nimenyamaza kwa sababu hakuna kinachonihusu hapo. Sasa nimueleze shemeji yako ili iweje? Kimsingi kuna madhara mengi yanaweza yakatokea endapo nitamueleza shemeji yako, lakini sioni madhara yoyote yatakayotokea endapo sitomueleza. Sasa hapa ndiyo maana ya faragha kwenye maisha yetu inapokuja. Mzee Kibenzi akakaa kimya kidogo, halafu akaniambia, sikia Pazi, fanya mambo yako. Kisha akafungua mlango wa kile chumba akatoka akaondoka zake. Alipotoka mimi nikabaki nimesimama ndani ya kile chumba. Nikajiuliza, huyu mzee ni mchawi nini? Amejuaje kama mimi nilikuwa humu ndani? Nikajijibu, lakini ameniambia hakiwezi kufanyika chochote maeneo haya ya kuzunguka makaburi halafu yeye asijue. Nikajiuliza, sasa nafanyaje?
Nikajiuliza, hicho ambacho shemeji anachoficha kaka yangu asikijue kitakuwa ni nini? Mbona kwa maneno ya huyu mzee kinaonekana kama ni kitu hatari sana. Nikajiuliza, ni nini hicho ambacho mimi nikikijua kwa mshtuko nitakufa kama alivyosema mzee Kibenzi. Nikajiambia kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Kiukweli shauku yangu ya kutaka kujua hicho kitu ikaongezeka. Nikajiuliza, sasa nitakijuaje hicho kitu wakati huyu mzee ameshajua kuwa nakifuatilia? Nikajiuliza, nitawezaje kukifuatilia ili nikijue bila huyu mzee kujua kuwa nakifuatilia? Nikajiambia hichi kitu kitakuwa ni mambo ya uchawi, sio bure. Sidhani kama kuna kitu cha kawaida ambacho kitakuwa cha hatari kiasi cha kunishtua mpaka nife, sio rahisi. Nikajiambia kuna haja ya kufanya ninachoweza nijue hicho kitu ni kitu gani. Basi nikawa nimelipitisha hilo wazo kuwa pamoja na kwamba mzee Kibenzi amenisihi nifanye maisha yangu niache kufuatilia yasiyonihusu, lakini kiukweli shauku yangu ya kutaka kujua kitu ambacho shemeji yangu anamficha kaka yangu imekuwa kubwa mara mbili zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Na hiyo ni kutokana na jinsi mzee Kibenzi alivyonielezea uzito wa hicho kitu. Swali kubwa kichwani kwangu likawa ni nitawezaje kujua hicho kitu bila mzee Kibenzi kujua kama nakifuatilia. Nikajiambia itabidi nije na mbinu kabambe sana ambayo itaniwezesha kufuatilia bila yule mzee kujua. Nikafikiria sana mbinu, lakini kila mbinu iliyokuwa inanijia kichwani ilikuwa ni ngumu yule mzee kuto kujua. Nikafikiria, mwisho nikajiambia, kwanza natakiwa nijue pale nyuma ya ule ukuta wa kile kijumba cha kupumzikia kuna nini, ili nijue wanapozunguka pale nyuma wanakwenda kufuata nini au wanakwenda kufanya nini. Nikajiambia sasa, ili nijue ni lazima niende makaburini, na nikienda makaburini yule mzee lazima ataniona. Nikajiuliza sasa nitafanyaje? Nikatafakari sana, mwisho nikapata wazo kuwa kwa vyovyote, kwa umaarufu na ukubwa wa yale makaburi, ni ngumu ipite siku bila kuwa na mazishi. Nikajiambia itabidi nivizie mazishi, tena mazishi yoyote yatakayofanyika pale kwenye yale makaburi, mimi nijifanye na ujua huo msiba na nijifanye nimeenda pale kwa ajili ya kuhudhuria mazishi. Halafu nitakapoingia kuhudhuria mazishi nitumie hiyo fursa kupita pale nyuma ya ukuta wa kile kijumba ili nijue kuna nini. Nikifanya hivyo naweza kupata mwanga wa kujua hicho ambacho shemeji yangu anakificha kwa kaka yangu na anaamini mimi nilikiona. Basi nikajiambia kwa kuwa yale ni makaburi ya Waislamu na kwa taratibu za misiba mingi ya Kiislamu mazishi huwa ni saa 7 na saa 10. Itabidi mida hii nipite maeneo yale kuona kama kutakuwa na mazishi niingie. Tena itabidi niwe maeneo ya getini ili msiba wowote utakaoingia getini niingie nao. Basi nikatoka ndani ya kile chumba cha hoteli nikarudi zangu nyumbani. Usiku ule ukapita, asubuhi pakakucha, nikaelekea kazini. Nilipofika kazini nikatekeleza majukumu yangu ya kila siku kazini mpaka ilipofika saa 7. Ilipofika saa 7 ulikuwa ni muda wa kwenda kupata lunch. Nikatoka mapema kabisa, moja kwa moja nikawahi kwenye geti kubwa la kuingilia makaburini. Kama zali ile nafika tu getini, kulikuwa na msiba, watu wanakwenda kuzika. Nikajiunga na kundi lile la watu waliokuwa wanakwenda kuzika, tukaingia ndani ya makaburi. Tulipoingia, kaburi ambalo tulikuwa Tunakwenda kuzika lilikuwa liko upande wa kulia, mbele kabisa ya kile kijumba cha kupumzikia. Yaani lilikuwa mbali kabisa na nyuma ya ule ukuta wa kile kijumba, sehemu ambayo ndio nilikusudia kwenda kuona kuna nini. Basi tukaenda mpaka tukafika katika kaburi lililochimbwa. Tukawa tumekusanyika kulizunguka lile kaburi lililochimbwa tayari kwa ajili ya maziko. Kwa mbali nilipokuwa nimesimama, nikamuona mzee Kibenzi akiwa amesimama ameshika machepe. Tena alisimama mbele kabisa ya kaburi. Mimi nilikuwa nimemuona, lakini yeye alikuwa hajaniona. Basi shughuli za mazishi zikawa zinaendelea. Nikapiga hesabu zangu kwa jinsi mzee alivyokuwa amesimama na yale machepe, ni ngumu kutoka pale mpaka machepe yatakapoanza kutumika. Yaani wakati wa kufukia kaburi ndio mzee Kibenzi atalazimika kuwapa watu machepe waanze kufukia kaburi. Nikajiambia kwa maana hiyo, kwa wakati wote huu, wakati watu wanaingiza mwili kaburini, mzee Kibenzi hatoweza kusogea mbali na pale aliposimama. Nikajiambia hapa hapa, wakati amesimama yupo bize anasubiri watu washushe maiti kaburini, mimi ngoja nikimbie kule kwenye kijumba, nyuma ya kile kijumba, ili nikaone kuna nini. Basi taratibu nikaanza kupiga hatua kuelekea kilipo kile kijumba. Nikawa napiga hatua, lakini macho yangu yote yapo pale aliposimama mzee Kibenzi. Nikapiga hatua mpaka nikawa simuoni tena mzee Kibenzi, bali nikawa nawaona watu kwa ujumla wao, jinsi walivyosimama kulizunguka shimo la kaburi ambalo mtu anazikwa. Basi nikaanza kupiga hatua za haraka haraka kuelekea pale nyuma ya kijumba cha kupumzikia. Nikapiga hatua mpaka nikakifikia. Nilipofika nikazunguka nyuma ya ule ukuta ili kuona kuna nini. Kuzunguka nikakuta hakuna chochote zaidi ya makaburi. Nikabaki nimesimama, nikajiuliza, ina maana wanapozunguka hichi kijumba na kuja hapa nyuma ndio kuna haya makaburi? Sasa huwa wanafanya nini hapa? Nikajaribu kuzungusha macho yangu kuangalia mazingira ya pale karibu, lakini sikuona chochote zaidi ya makaburi tu. Nikajiambia, sasa ni nini hicho ambacho huwa kinafanyika hapa kwenye haya makaburi? Nikajiambia, mbona hakuna tofauti yoyote ya kimuonekano kati ya haya makaburi ya hapa na makaburi mengine? Nikajiambia, kweli itakuwa labda kuna mambo ya kichawi yanaendelea, itakuwa labda wakifika hapa wanatoweka, au ni vipi? Mbona sielewi. Muda wote wakati nimesimama pale na geuza geuza macho kuangalia vizuri lile eneo ambalo shemeji yangu na mjomba yake huwa wanaenda baada ya kukutana pale makaburini, nilikuwa makini sana pia kumwangalia mzee Kibenzi kule kwenye watu wanapozika, asije akatoka kule akanikuta nipo pale. Nikajiambia nikiona watu wanaanza kufukia tu, inabidi niondoke haraka sana eneo hili, nirudi kule kwenye kuzika. Basi nikaangalia sana lile eneo, hakuna nilichofanikiwa kukiona kama ishara inayoweza kunipa picha ya kile ambacho shemeji yangu na mjomba yake huwa wanafanya katika eneo lile. Basi nikakata tamaa. Kwa mbali nikaanza kuona watu wakianza kusogea mbele kwa ajili ya kuanza kufukia kaburi. Nilipoona vile, nikajiambia mzee Kibenzi atatoka kule muda sio mrefu, acha niwahi kurudi kule kwenye mazishi. Muda ule ule nilipojiambia vile, nikapata wazo. Nikapata wazo kuwa niangalie majina ya yale makaburi yaliyo karibu zaidi na ule ukuta wa nyuma ya kile kijumba cha kupumzikia. Haraka haraka nikaangalia yale makaburi. Yalikuwa ni makaburi matatu. Kwa haraka nikataka kusoma majina ya watu waliozikwa kwenye yale makaburi. Nikasoma jina kwenye kaburi la kwanza, kisha kabla sijaendelea na kaburi la pili, nikainua uso kuangalia kule watu wanapozika ili kumwangalia mzee Kibenzi. Kuinua uso tu, nikashtuka kumuona mzee Kibenzi akiwa anapiga hatua kutoka eneo lile ambalo watu wanafukia kaburi kuja usawa huu wa kijumba cha watu kupumzikia. Haraka nikakimbia kukizunguka kile kijumba. Yaani yeye akawa anakuja na upande wa kushoto, mimi nikawa naondoka na upande wa kulia. Nikapiga hatua za haraka haraka. Nilipompita tu nikaanza kukimbia. Nikakimbia mpaka nikafika kwenye kaburi ambalo watu walikuwa wakilifukia. Na mimi nikaomba chepe kutoka kwa mtu, nikaanza kufukia lile kaburi. Nikapiga chepe zangu kadhaa, kisha na mimi nikampa mtu chepe, halafu nikabaki nimesimama. Nikasimama mpaka watu walipomaliza kabisa kuzika. Wakati watu wanatawanyika, na mimi ndio nikatoka kuondoka. Muda ulikuwa umekimbia, ikabidi haraka haraka na mimi niende kupata lunch. Nilipomaliza nikarudi zangu ofisini. Niliporudi ofisini nikawa najiuliza lile jina nililosoma kwenye lile kaburi moja nililobahatika kusoma jina ni jina gani? Kila nilipojaribu kulikumbuka lile jina ikawa ni ngumu, sikuweza kulikumbuka. Kitu pekee nilichokumbuka lilikuwa ni jina la mwanamke, lakini ni jina gani nilikuwa silikumbuki kabisa. Nikajiuliza, hivi kujua majina ya watu waliozikwa kwenye yale makaburi matatu kunaweza kunisaidia chochote? Nikajijibu ndiyo, kwa sababu kama kutakuwa na chochote wanachokifanya kwenye yale makaburi, lazima kuna sababu iliyowapelekea wao kufanyia kwenye yale makaburi na sio makaburi mengine mule ndani ya eneo la makaburi. Nikipata majina yanaweza kunipa mwanga wa kuujua ukweli. Basi nikatafakari, nikajiambia kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha najua majina ya waliozikwa kwenye yale makaburi matatu. Nikajiuliza, sasa nitawezaje kurudi tena pale makaburini ili nikajue majina ya wale waliozikwa kwenye yale makaburi? Nikajiambia kwa jinsi yule mzee alivyo makini, unaweza kukuta ameniona pale makaburini, lakini akajifanya kama hajaniona. Nikajiuliza, sasa nitapataje yale majina? Nikajiambia au nitafute mtu nimwagize. Nikajijibu hapana, kwa jinsi hili jambo lilivyo halitakiwi kumshirikisha mtu mwingine, kwa sababu hata hivyo sijajua uhatari wa huyu mzee. Vipi kama atagundua naendelea kufuatilia kuhusu hicho ambacho shemeji yangu anachomficha mumewe? Nikajiuliza, akijua kama naendelea atanifanya nini? Nikajiambia kama sio kunidhuru, basi labda kitu pekee anachoweza kunifanya ni kumwonyesha kaka yangu zile picha zangu za kitandani nikifanya tendo la ndoa na shemeji yangu. Nikajiambia njia pekee ya mimi kurudi pale makaburini ni ile ile ya kama naenda kushiriki mazishi. Nikajiambia itabidi kesho nifanye kama nilichofanya leo. Kama kutakuwa na mazishi, basi nitafanikiwa kuingia tena makaburini na kwenda kuangalia majina ya watu watatu ambao ndio wenye yale makaburi matatu yaliyo nyuma ya kile kijumba cha kupumzikia. Basi nikalipitisha lile wazo. Siku iliyofuata kama kawaida, majira ya saa 7 mchana, nikatoka zangu kazini kama na kwenda lunch. Nikaelekea maeneo ya makaburini. Kufika siku ile nikakaa kama dakika 10 hivi kimya, hapakuwa na mazishi yoyote pale. Sikuona watu wakija kuzika. Nikajiambia ina maana leo hakuna mazishi hapa. Nikawa nina hofu sana kuendelea kukaa pale maeneo ya nje ya makaburini, nikihofia mzee Kibenzi akiniona itakuwa sio salama kwangu, atajua bado naendelea kulifuatilia lile jambo. Nikajiambia ngoja tu niondoke, nirudi zangu kazini, nitarudi pale saa 10. Basi nikageuka kwa ajili ya kutaka kuondoka. Kugeuka kwa mbali nikawa naona umati wa watu wakiwa wamebeba jeneza wanakuja usawa wa makaburini kuja kuzika. Nikasema asante Mungu. Basi nikausogelea ule umati na mimi nikaenda kupokea jeneza, nikasaidia kulibeba, tukaingia ndani makaburini kwa ajili ya kwenda kuzika. Tulipoingia, msiba ule kaburi lake lilikuwa haliko mbali na lilipokuwa kaburi la jana. Basi kama kawaida tukafika, tukalizunguka lile kaburi lililochimbwa. Taratibu za kuushusha mwili kaburini zikawa zinaanza. Mzee Kibenzi kama kawaida yake, nikamwona akiwa amesimama mbele, ameshika machepe, anasubiri watu wamalize kuushusha mwili kaburini, awakabidhi machepe kwa ajili ya kuanza kufukia kaburi. Nikajiambia utaratibu ni ule ule wa jana, ngoja niende hapa hapa. Mzee Kibenzi akiwa amesimama anasubiri kuwakabidhi watu machepe, mimi nielekee kule nyuma ya ukuta wa kile kijumba kwenye yale makaburi matatu. Basi taratibu nikachomoka, huku nikiwa makini sana kumwangalia mzee Kibenzi. Nikapiga hatua nikaelekea pale kwenye kijumba. Nikapiga hatua mpaka nikafika pale kwenye kijumba. Kufika nikazunguka nyuma kwenye yale makaburi matatu. Bila kupoteza muda nikaanza kusoma majina yaliyoandikwa kwenye yale makaburi. Nikasoma jina la kaburi la kwanza, lilikuwa ni jina la mwanamke Mwajuma Kasimu Kizoze. Nikahamisha jicho kwa ajili ya kusoma jina la kaburi la pili. Kuhamisha jicho, sikuamini macho yangu kuona jina la kaka yangu likiwa ndilo jina lililoandikwa kwenye lile kaburi. Nikashtuka sana. Wakati nimepigwa na butwaa kwa kile nilichokiona, nikahisi nimeshikwa bega. Kugeuka kuangalia, ni mzee Kibenzi, mjomba yake shemeji yangu. Nikabaki nimepigwa na butwaa, nimeshtuka sana kuona jina la kaka yangu kwenye moja kati ya yale makaburi matatu. Lakini pia nimeshtuka kumuona mzee Kibenzi ndio amenishika bega. Mzee Kibenzi akaniambia, hatimaye umeamua ufike hapa kujionea usichotakiwa kukiona. Nikabaki kimya. Moyoni nikawa najiuliza, huyu mzee ameona kuwa nimefanya alichonisihi niachane nacho, atanifanya nini baada ya kuona nimekaidi kile alichonieleza? Mzee Kibenzi akaniambia, shauku ikizidi inaitwa kiherehere, na kiherehere ni tabia za kike. Nashangaa wewe mtoto wa kiume, imekuwaje umeshindwa kabisa kujizuia? Akaniambia, narudia tena, nilishakwambia ukiona mtu anatumia nguvu nyingi kukuficha jambo, basi usitake kulijua hilo jambo. Ona sasa, hukunielewa, hukutaka kunisikia. Haya, umeona ulichoona, halafu umepata nini zaidi? Ndiyo kwanza yataanza maswali mapya kichwani mwako. Jina la kaka yako lipo kwenye kaburi wakati kaka yako yupo hai, hajafa. Sikiliza Pazi, mimi nakushauri achana na hili jambo, achana nalo, fanya maisha yako. Na kueleza hili kwa mara ya mwisho, sitokueleza tena. Kama unaamua kulifuatilia sawa, lifuatilie, wala mimi sitoweza kukuzuia. Kama jinsi ambavyo umelifuatilia ukaliona hili, mimi sikukuzuia. Nilikuona tangu jana, umekuja umeingia na watu ukajifanya kama unakuja kuzika, ukaja hadi hapa. Uliponiona na kuja ukakimbia, leo ukaona urudi tena. Nimeshakwambia huwezi kufanya jambo lolote maeneo yote haya yanayozunguka makaburi haya ya senta mimi nisijue. Wewe ni mtu mzima, kama unataka kuendelea kujua anachokifanya shemeji yako ambacho hataki kaka yako ajue, sawa, endelea, endelea kutafuta, utajua. Ila mimi nakushauri fanya maisha yako. Mzee Kibenzi alipomaliza kusema maneno yale, akapiga hatua akarudi kule watu wanapozika. Mimi nikabaki nimesimama pale kwenye yale makaburi matatu. Nikajiuliza, nafanyaje? Niachane na hili jambo kweli? Nikajiambia hapana, nawezaje kuachana na hili jambo katika mazingira haya? Jina la kaka yangu kwenye kaburi wakati kaka yangu yupo hai.
Nikajiambia hapana, hii ina maana gani? Ina maana kaka yangu amekufa na ameshazikwa, yule tunayemuona sio yeye au? Nikajiambia hapana. Nikapiga hatua nikaondoka pale makaburini, nikarudi zangu ofisini. Kiukweli sikuweza kula wala kufanya kazi yoyote. Nikawa nafikiria kuhusu kile nilichokiona pale makaburini. Nikawa najiuliza kina maana gani? Kwa nini wameandika jina la kaka yangu pale kwenye lile kaburi? Nikajiambia yule mzee amenitahadharisha sana niachane na hili jambo, lakini kwa kile nilichokiona siwezi kuachana na hili jambo. Ni lazima nijue kinachoendelea, lazima nijue ni nini kinafanyika pale kwenye lile kaburi lenye jina la kaka yangu, ambacho bila shaka ndio hicho shemeji yangu hataki kaka yangu akijue, na ndio hicho hicho anachoamini mimi nilikiona, kiasi cha kuamua kunipa penzi ili tu kujihakikishia kuwa sitomueleza mume wake. Nikajiambia sasa nifanyaje kuweza kujua hicho kitu? Nikajiuliza au niende nikaongee na shemeji yangu nimuulize kuwa wanachofanya pale kwenye kaburi lenye jina la kaka yangu ni nini, na kwa nini kaburi lile limeandikwa jina la mtu aliye hai. Nikajiuliza sana. Mwisho nikajiambia nikienda kwa shemeji yangu kwa vyovyote mzee Kibenzi atakuwa ameshamueleza swala la yeye kunikuta mimi pale kwenye lile kaburi lenye jina la kaka yangu. Nikajiuliza sana. Mwisho nikajiambia hili jambo limeshakuwa gumu kwa asilimia zote, kulifuatilia ni ngumu sana. Njia pekee ya kulijua ni kuzungumza na shemeji yangu anieleze kuhusu wanachofanya pale makaburini. Nikajiuliza sana, nikapima, nikajiambia kweli njia pekee ni kwenda kuzungumza na shemeji. Basi nikatoka ofisini nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani ilikuwa bado ni mapema, nakumbuka ilikuwa saa 11 jioni. Nikampigia simu shemeji yangu, nikamweleza kuwa naomba tukutane tuzungumze. Nikasisitiza kwa kumwambia ni muhimu sana. Shemeji yangu akaniambia kama kukutana itabidi tukutanie sehemu ambayo sio hoteli. Nikamwambia kama ataweza tunaweza hata kukutana nyumbani kwangu. Shemeji akaniambia sawa, tukutane nyumbani kwangu. Akaniambia atapita nyumbani kwangu majira ya saa 1 usiku. Nikamwambia sawa. Moyoni nikajiambia saa 1 usiku mida hii shemeji atakuwa ndio anatokea makaburini kufanya wanachokifanya na mjomba wake kwenye lile kaburi lenye jina la kaka yangu. Basi nikasubiri mpaka saa 1 usiku ikafika. Ilipofika shemeji kweli akaja nyumbani kwangu. Alipokuja nikamkaribisha kinywaji, kisha tukaanza mazungumzo. Shemeji yangu alikuwa amekaa kwenye kochi sebuleni. Mimi ili kuonyesha userious kwenye ninachozungumza, nilikuwa nazungumza huku nimesimama. Nikamwambia shemeji, nimehitaji kuzungumza na wewe sababu kwa mambo yalipofikia sina ujanja, inabidi nikueleze tu ukweli. Shemeji yangu kwa shauku akauliza ukweli gani? Kabla sijazungumza, moyoni nikajiuliza, hivi kama nitamuongopea shemeji yangu hapa, nitaweza kupata ninachohitaji kutoka kwake? Sababu vipi kama mzee Kibenzi atakuwa ameshamueleza kuhusu kunikuta pale kwenye lile kaburi? Nikajiambia acha nione. Basi nikamwambia shemeji yangu, najua unaamini mimi niliona ulichokuwa unakifanya pale makaburini baada ya kukutumia ile message. Ni kweli nilikuona pale makaburini ukiwa na mjomba wako, lakini kiuhalisia sikuona mlichokuwa mnakifanya. Shemeji yangu kwa mshangao akauliza what? Nikamwambia ndio, sikuona mlichokuwa mnakifanya. Shemeji yangu akasimama akawa anapiga hatua kuusogelea mlango afungue ili aondoke. Nikainuka nikamshika mkono kumzuia, akasimama. Nikamwambia shemeji, nisikilize, usiondoke. Shemeji yangu akanigeukia akaniambia nakusikiliza, unasemaje? Nikamwambia ningependa kujua huwa mnafanya nini pale kwenye kaburi lenye jina la kaka yangu. Shemeji yangu akawa ananiangalia bila kusema chochote. Akaniangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akafungua mlango akapiga hatua akaondoka. Nikabaki mule ndani kwangu peke yangu. Nikajiuliza kwa nini shemeji yangu anaonekana amekasirika na kuamua kuondoka baada ya kujua kuwa sikuona chochote walichokuwa wanafanya na mjomba wake, na kwa nini anaonekana kukasirika zaidi nilipomuuliza ili kujua ni nini ambacho wanafanya. Ndio akaamua kuto kunisikiliza tena, akaondoka kabisa. Nikajiambia itakuwaje? Nikajiambia kwa vyovyote, kama shemeji yangu hajaelezwa chochote na mzee Kibenzi, lazima akitoka hapa ataenda kumweleza mzee Kibenzi kuhusu hili nililomweleza la kuto kuona chochote walichokuwa wanakifanya pale makaburini. Nikajiambia akienda kwa yule mzee, mzee atamweleza matukio yote aliyoniona nikiyafanya, kuanzia kunifungulia kigeti cha nyuma siku ile ya kwanza nilipomuona shemeji yangu akitoka makaburini, lakini kunikuta kwenye chumba cha hoteli nikiangalia kinachoendelea makaburini, halafu pia kujifanya na shiriki mazishi, kumbe nimeenda kuangalia majina kwenye yale makaburi matatu yaliyo nyuma ya ukuta wa kile kijumba cha kupumzikia. Nikajiambia shemeji yangu akielezwa haya ndio atajua kabisa kuwa hakuna chochote nilichoona wala hakuna chochote nilichokuwa nakijua kuhusu wanachokifanya. Nikajiuliza shemeji yangu baada ya kulijua hili ataamua kufanya nini? Nikajijibu hatokuwa na cha kufanya, sababu swala la mimi kujua kuwa kuna kaburi lenye jina la kaka yangu, hiyo tu ni siri tosha ambayo kaka yangu hatakiwi kuijua. Kwa hiyo bado hawawezi kunifanya chochote, sababu nina siri yao. Nikajiuliza, lakini kwa nini lile kaburi limeandikwa jina la kaka yangu na huwa wanafanya nini kwenye lile kaburi? Kiukweli shauku yangu ya kutaka kujua ikawa inaongezeka kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Nikajiuliza sana kama shemeji yangu amegoma kunieleza chochote na kama mzee Kibenzi anaendelea kunisisitiza niachane na hilo jambo, nifanye maisha yangu, sasa nitawezaje kupata majibu ya haya maswali mawili makubwa ninayojiuliza? Kwa nini jina la kaka yangu kwenye lile kaburi, na huwa shemeji na mjomba yake wanafanya nini kwenye lile kaburi lililoandikwa jina la kaka yangu? Nikajiambia akili yangu imefika mwisho, hakuna njia nyingine ninayoweza kutumia kuupata huu ukweli zaidi ya hawa watu wawili. Kama ni kufuatilia kimbinu nimeshafanya, lakini mara zote mzee Kibenzi ananikamata. Nikajiambia sijui nitafanyaje, lakini kusema niache kulifuatilia hili jambo haitowezekana, sitoweza. Wakati naendelea kutafakari na kujiuliza, ghafla nikasikia mlango wangu unagongwa. Nikajiuliza nani huyo? Nikaangalia saa, ilikuwa ni saa 2:30 usiku. Nikainuka nikausogelea mlango. Kabla sijafungua nikauliza nani? Nikasikia sauti ya kaka yangu ikijibu mimi. Nikafungua mlango, nikamkaribisha, akaingia. Alipoingia tukasalimiana, nikamkaribisha kinywaji, akawa anakunywa. Nikamwambia karibu, akaniambia asante, nimekuja kukuuliza kuna mpya yoyote umeipata kwenye jambo letu, maana naona siku mbili hizi zimepita sasa na upo kimya tu, hujafanikiwa kupata chochote. Nikajiuliza nimueleze kaka yangu ukweli kuhusu jina lake kuandikwa kwenye kaburi ambalo lipo pale kwenye makaburi ya senta, lakini nimueleze kuwa shemeji na mjomba wake wanaongea na kuna kitu wanashirikiana kukifanya ambacho nahisi ndicho hicho kitu ambacho shemeji anakuficha, au nifanye nini? Nikajiuliza sana. Mwisho nikajiambia hapa usalama ni kunyamaza, nisimueleze angalau mpaka nijue hicho kitu ambacho shemeji anamficha, ili nitakapomweleza niwe na taarifa zote kamili. Basi nikamwambia kaka yangu, mpya kwa kweli hakuna, Bado nipo kwenye ufuatiliaji, lakini mpaka sasa sina mpya. Kaka yangu akashika glasi yake aliyokuwa ananywea kinywaji, kisha akainuka kutoka alipokuwa amekaa, akapiga hatua na kuja kusimama mbele ya kiti nilichokuwa nimekalia. Akaniambia, Pazi mdogo wangu, usinifanye nikajilaumu kutumia mbinu ambayo ilikuingiza kwenye hili jambo. Nimekueleza kuwa nilifanya vile ili iweze kunisaidia kujua ukweli, kujua ni nini hicho ambacho mke wangu ananificha, lakini naona sikuelewi. Naona kabisa kama kuna vitu unanificha. Napata sana hofu kulingana na mazingira yalivyo. Nikamuuliza kaka yangu, unapata hofu kwa nini? Mbona huniamini? Ninachokueleza ndio ukweli. Kaka yangu akaniambia, hapana, unachonieleza nina mashaka sio ukweli. Nikamwambia ninachokueleza ndio ukweli. Kaka yangu akachuchumaa ili kunisogelea zaidi aweze kulingana na mimi, aniangalie vizuri usoni wakati anazungumza na mimi. Akaniambia, mke wangu alikuja hapa kwako leo, na bila shaka alipokuja kuna kitu mmezungumza. Sio rahisi kuwa alikuja tu. Sasa nakushangaa unavyoniambia mpaka sasa hujapata taarifa yoyote, wakati hii ni mara ya tatu wewe unakuwa na mazungumzo na shemeji yako, tena mkiwa nyinyi wawili tu, mara mbili kule hotelini, mara moja leo humu ndani kwako. Sasa haiwezekani mara zote hizi uzungumze na shemeji yako halafu uniambie hakuna taarifa yoyote. Kama hakuna taarifa yoyote, ulikuwa unazungumza nini na shemeji yako? Nikabaki kimya, nikajiambia ina maana kaka yangu anamfuatilia mkewe, ndiyo maana amejua kama alikuja hapa. Nikajiuliza nimweleze ukweli au? Nikajijibu hapana, swala la jina lake kuwa kwenye kaburi sijui litamshtua kiasi gani. Acha nisimueleze mpaka nitakapojua ukweli wote, ndiyo nitamueleza. Nikamwambia kaka yangu, shida moja ni kwamba shemeji mara zote ninapomuita tuzungumze, nategemea nikimtega anaweza kunieleza, lakini matokeo yake anakasirika kwa kuniona kama namuenjoy. Ananiambia haiwezekani nimuone, nimtumie message kuwa nimemuona, halafu nimuulize maswali kama vile sijui nilichokiona. Kiukweli hii ndiyo imekuwa changamoto kubwa mpaka sasa, kwa sababu shemeji yeye ana uhakika wa 100% kuwa nilimuona. Sasa kila swali la mtego ninalomuuliza ambalo akinijibu atakuwa amenijibu hicho ambacho anakuficha, anashindwa kunielewa, anaona na muenjoy. Kaka yangu akaniambia, kwa maana hiyo ni kwamba umeshindwa kabisa kutumia mbinu na ujanja wowote ule kunisaidia kujua mke wangu anachonificha. Nikamwambia bado siwezi kusema nimeshindwa, na ndiyo maana unaona naendelea kukutana na shemeji kwa ajili ya kuzungumza naye, kuona naweza kumtega vipi, angalau akaniambia chochote kitakachoweza kunipa mwanga au hata kuniashiria hicho anachokuficha ni nini. Kaka yangu akainuka kutoka pale alipokuwa amechuchumaa, akaweka glasi mezani, akaniambia, wewe umeshindwa, basi achana nalo, nitajua mimi mwenyewe nafanyaje ili kujua hilo jambo, nitaujua tu ukweli. Kaka yangu akapiga hatua kwa hasira akaondoka. Nikajiambia hasira zake hizi nitazituliza kwa kumwambia hicho kitu ambacho mkewe anamficha, hataki akijue. Najua nikishamweleza hasira zake kwangu zitaisha. Nikajiuliza sasa nitakijuaje hicho kitu, sababu kwa mazingira niliyonayo ni ngumu sana. Nikafikiria sana, lakini sikupata njia ambayo nitaweza kuitumia ili niweze kujua hicho kitu. Basi nikala chakula nikalala. Asubuhi palivyokucha, nikaamka kama kawaida, nikaelekea ofisini, nikatekeleza majukumu yangu yote mpaka ukafika muda wa lunch. Muda wote tangu asubuhi bado nilikuwa nikijaribu kufikiria njia na mbinu mbalimbali ambazo naweza kutumia kujua ukweli bila kumtumia shemeji yangu wala mjomba yake mzee Kibenzi, lakini sikupata jibu. Basi nikaenda zangu lunch, nikala. Nilipomaliza nikawa napiga hatua kurudi kazini ili kuendelea na majukumu yangu. Wakati natembea njiani, nikapishana na mama kama namjua. Nikajiuliza, huyu mama nimemuona wapi? Yule mama alikuwa akipiga hatua, anatembea kuelekea upande ambao mimi nilikuwa natokea, huku na mimi nikitembea kuelekea upande ambao yeye alikuwa anatokea. Yaani tulikuwa tunapishana. Tulipopishana hatua kama 4 mbele, wakati naendelea kujiuliza nimemuona wapi, ndio nikakumbuka kuwa yule ni yule mama niliyemuona akifunguliwa kigeti kidogo cha makaburini na mzee Kibenzi, na alipoingia wakaenda naye mpaka pale nyuma ya kijumba cha kupumzikia kwenye yale makaburi matatu. Pale pale likanijia wazo kuwa huyu mama anaweza kuwa msaada wa mimi kujua ni nini wanaenda kufanya pale kwenye yale makaburi. Basi haraka nikageuza, nikaanza kumfuata yule mama. Nikawa namfuata nyuma nyuma bila yeye kujua. Nikamfuatilia yule mama. Yule mama akaenda mpaka akafika kwenye kituo cha daladala, akasimama kusubiri daladala. Nikajiambia ngoja na mimi nisimame nisubiri daladala, akipanda na mimi nitapanda. Kwa kuwa hanijui, hajawahi kuniona, sio rahisi kujua kama namfuatilia. Acha nione anaenda wapi. Basi ikaja gari, yule mama akapanda na mimi nikapanda, tukawa tumeingia kwenye gari. Yule mama akaenda kukaa siti ya katikati, mimi nikakaa siti ya nyuma yake. Nikajiambia nitamfuata tu popote anapokwenda, hata kama anakwenda nyumbani kwake nitaenda nipajue, ili nijipange sasa kumfuatilia vizuri, niweze kumchunguza, niujue ukweli. Huyu atanipa picha au ishara yoyote nitakayoitumia kujua ni nini wanafanya kwenye yale makaburi matatu. Basi daladala ikaenda, ikawa inakaribia mitaa ninayoishi. Gari ikaenda, nikasikia yule mama akisema shusha hapo madukani, kituo ambacho ndiyo maeneo ninayoishi na ndiyo kituo ambacho hata mimi ninashuka kwenda nyumbani kwangu. Nikajiuliza, ina maana huyu mama anaishi huku? Basi na mimi nikasimama kujiandaa kushuka. Gari iliposimama tukashuka wote. Yule mama akapiga hatua kutembea, mimi nikajifanya nimesimama pale kituoni ili kumwacha aende kidogo asihisi kuwa namfuatilia. Baada ya yule mama kwenda hatua kadhaa, na mimi nikatoka pale kituoni nikaanza kupiga hatua kumfuata. Yule mama akapiga hatua kufika mbele, akakunja kona ya kwanza kushoto, ambayo ndiyo njia ya kwenda nyumbani kwangu, na mimi nikakunja. Akatembea mbele kidogo, akakunja kona ya pili kulia, ambayo pia ndiyo njia ya kuelekea nyumbani kwangu. Nikajiambia, ina maana huyu mama naishi naye mtaa mmoja, au kuna mtu anamfuata huku? Basi yeye yuko mbele, mimi niko nyuma. Akawa anapiga hatua na mimi napiga hatua kumfuatilia. Akatembea, tukawa tunaikaribia nyumba yangu. Nikajiambia, hapa napita nyumbani kama sipajui, nitamfuatilia mpaka nione anapoenda. Basi yule mama akawa anaendelea, yeye mbele, mimi nyuma. Alipofikia usawa wa nyumbani kwangu, nikashtuka kumuona amepunguza mwendo, kisha anapiga hatua kusogelea getini kwangu na kuanza kugonga geti. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.